Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Dola ya Mlima Kilwa iliyokuwa taifa kuu Afrika karne ya 10 mwaka wa 1070 AD. Mji wa Kilwa ni mji maarufu sana barani Afrika. Najua watu wengi watashangaa kusikia nikisema Kilwa kuwa dola kubwa Afrika, lakini ukweli ndio huo. Mji wa Kilwa una sifa kubwa kuliko mji wowote ule barani Afrika, sio kwa sababu ya jina lake au ukarimu wake au ukarimu wa watu wake, bali ni kwa historia yake toka zama za kale za historia ya ulimwengu pamoja na habari za wanahistoria toka duniani kote. Pia ndiyo dola lililokuwa na ushawishi katika ulimwengu wa zama hizo, iliyokuwa ikiongozwa na dola la Rumi na baadaye dola la Helmani wa Ujerumani. Taifa la Mrima ni dola lililokuwa likipatikana mashariki ya bara la Afrika lililokuwa likiitwa Azania, na ilikuwa chini ya miji mikubwa iliyokuwa chini ya himaya ya dola hizo zaidi ya 36 kama Lamu ama Amu, Mvita Mombasa huko, Ofiri, Sofala, Lapta, Mafia, Unguja na Kambula Pemba huko, Ngozi, Mogadishu, Simayu ama Kisimayu, na makao makuu ya dola ilikuwa Kilwa. Historia ya utawala wa dola la Mlima kiutawala ilikuwa chini ya Mwinyi Mkuu Sultani, ambaye yeye alisaidiwa na mihimili mingine ya dola. Pwani ya Azania ni pwani iliyokuwa inapatikana mashariki ya Afrika kuanzia Msumbiji, yaani Msumbiji ya leo, mpaka Asmara nchini Eritrea ya leo. Azania ni neno lenye asili ya Kiarabu, yaani Ajania, ikiwa na maana isiyokuwa na Waarabu. Historia ya mwambao huu imefahamika toka zama za mwanzo za milenia 1 milenia. Katika kitabu cha The Papyrus of Assyrian Sea unaweza kupata maelezo zaidi ya namna gani dola ya mlima ilivyoshamiri duniani kote. Pia wanahistoria kama Bertram Thomas Thomas na MH Doman ambao wote kwa pamoja wameelezea kwa pamoja namna dola hiyo ilivyostawi sana. Chanzo cha dola la mlima mwaka wa 665 AD. Chanzo cha dola hii inaanza kwa Hasani bin Abdulrauf Mbega. Ni mmoja wa watu ambao historia inawataja kuwa viongozi wa mwanzo kuanzisha dola ya mlima. Mbega inasadikika alikuja Azania kutokea Hijazi na alifika mji wa Mtang'ata, Tanga huko, na aliishi hapo mpaka mwaka wa 665 na baadaye alielekea katika milima Usambara. Kitabu cha zamani mpaka leo kilichoandikwa na Taasisi ya Utafiti wa Kiswahili mwaka wa 1930 imejaribu kuelezea habari za mtu huyu Mbega Hasani bin Abdulraufu kuwa aliishi Nguu huko Zigua na baadaye alielekea Kilindi alipoamua kuwa Bumbuli na baadaye akawa kiongozi huko Kilindi. Ilimfanya kuwa kiongozi wao baada ya kuwasaidia wakazi wa hapo kuondolea tatizo sugu la nguruwe pori, kwani nguruwe hao walikuwa wanawatafuna watoto wachanga mpaka ilipofikia mpaka mtoto wa kiongozi wa eneo hilo alipouliwa na nguruwe, ndipo Hasani bin Abdulraufu alipofanikiwa kumaliza tatizo hilo na kuwafanya wenyeji kumpa jina la Mbega, yaani mkombozi. Mpaka kufikia mwaka wa 689 alifanikiwa kusimamisha dola iliyojulikana kwa wakati huo kama dola ya Kilindi. Makao makuu ya dola ya Kilindi ilikuwa Ndeni, na dola hii ilienea tokea kwenye safu ya milima Usambara mpaka Mombasa, Mvita, Lamu, Amu mpaka Mogadishu, Somalia. Pia ilikuwa na miji mikubwa kama Saadani, Pete, Tongoni, Kaole na Lapta. Kumbuka mji huu wa Lapta ni mji ambao ulipotea katika uso wa dunia, na ilipokuwa dola imara ilifahamika kama dola la Vega, yani Vega State, chini ya kiongozi aliyeitwa Kimweli ambaye alikuwa mjukuu wa Hasani Mbega. Na taifa dola hii ilikwenda mpaka mwaka wa 1234 ilipomezwa na dola jingine lililokuwa likijiimarisha, dola ya Mlima. Dola ya Mlima ilipanuka kutokana na kile kilichoitwa mgogoro wa Muhawia uliotokea bara Arabu na kupelekea idadi kubwa wageni kuhamia pwani ya Azania. Vita ya Muhawia mwaka wa 680 AD mpaka 685 AD, 61 mpaka 64 Hijiria. Hii ni vita iliyotokea katika himaya ya Uthmani ama Ottoman Empire mara baada ya Halifa Ali bin Twelbu kulitokea utawala wa Banu Umaya chini ya Muawiya bin Abu Sufyani na baadaye Yazidi bin Muawiya. Wakati wa utawala huu hasa wa Yazidi ulikumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe muda mrefu, lakini wakati wa utawala huu ndio kipindi wakati dini ya Uislamu ilipoingia barani Ulaya Hispania mwaka wa 705 mpaka 715 AD. Lakini vuguvugu la migogoro lilizidi maradufu baina ya ukoo wa Abasi kujitenga dhidi ya ukoo wa Abu Muslim ambaye aliungwa mkono kwa kile alichodai kuwa ni utawala wa khalifa lazima utoke katika ukoo wa Mtume Muhammad, yaani Ahlul Bait. Lakini mwisho Abu Abasi alishinda vita na vita kuisha mwaka wa 750 AD. Katika migogoro hiyo ya vita, idadi kubwa ya wageni walihama bara Arabu na kuingia pwani ya Azania kupitia mji wa Asmara. Kundi hili ndilo lililoanzisha makazi Asmara na Mogadishu, na baadaye mwaka wa 780 mpaka 900 AD walipoanza kusogea mwambao wa kusini mwa pwani na hatimaye baadhi yao kutia makazi Kisimayo, Lamu na Garissa katika Kenya na baadhi ya maeneo ya pwani ya Tanzania. Rejea kwenye andiko la Fimani Granville ukurasa wa 35, Historia of East Coast of Africa. Hii ni dola ya Kilwa ama dola ya mlima. Katika makala ijayo tutaangazia dola ya mlima kutokea mwaka wa 1300 AD ambapo tutapitia andiko la Walter Rodney katika kitabu chake cha Africa Development.